Na wakati mwingine watoto wadogo ni changamoto pia kupita. Kama mtu mzima ndio hivi, mimi napata changamoto ya kupita hivi. Mtoto inakuwaje? Na leo ni siku ya Jumatatu na kuna uwezekano mkubwa sana watoto nao wanapita hapa. Mvua ikinyesha inakuwaje? East Africa tumelazimika kufika hapa ili tuweze kuona adha wanayokabiliana hao watoto, lakini pia watu wazima. Haiwezekani mtu kutoka upande huu kuelekea upande mwingine kwa sababu ya haya mazingira.
Hata tuwe tuna msiba leo hii, jeneza hapa halipiti tena kama ilivyokuwa linapita awali. Watu tunaenda kuzika, ina maana inabidi tupite barabara kubwa ndo tufike wapi? Makaburini. Na hususan tuko karibu na kaburi na makaburi, tuko karibu na shule. Leo hii tunashindwaje kutatuliwa hili tatizo na tupo karibu kabisa na huduma?
Wakati wa mvua, wakati hata kama hakuna mvua. Sasa sisi jukumu letu lililobaki kwenye eneo letu ni kulinda watoto, kwa sababu korongo limekuwa ni refu sana, mtu mkubwa hawezi akaingia wala kupita. Sasa kama mtu mkubwa hawezi akapita kwenye hilo korongo, je, mtoto? Mtoto anahitaji uangalizi ni wa hali ya juu. Kwa hiyo sasa tumepata changamoto kubwa.
Kwa hiyo yani korongo linatuathiri sana sana sana, na ni korongo kubwa na ni la muda mrefu. Na tukiwaita viongozi wanakuja wanaona na tuambia bajeti ya serikali ikikaa watakuja kututengenezea, na sasa hivi ni lina muda mrefu, kila siku maneno ndo wanasema ndo hayo hayo.
Sababu tatizo limeshakuwa la muda mrefu sana, tunashindwa kupata huduma zote za msingi kama unavyoona ndugu mtangazaji hapa, barabara hamna mawasiliano ya barabara kabisa. Barabara, huduma za maji hatupati, huduma wengine tuna miradi hapa tunaendesha kama mifugo, unavyoona tunashindwa kuwalisha mifugo kwa sababu ya nini? Kwa sababu hamna barabara.
East Africa tunataka kuzungumza pia na mwenyekiti wa eneo hili atuambie wana mpango gani na hili eneo, ili hali wananchi wana changamoto kubwa.
Kama miaka 7 hivi iliyopita lilikuwa sio kama hivi, yaani lilikuwa dogo tu na maji yaliokuwa yanapita yalikuwa kidogo tu, lakini sasa hivi hili korongo limekuwa changamoto mpaka hizi barabara umeona zimekatika. Watoto wa huku sasa hivi hawaendi hata shuleni, maana shule ni hapo, hawaendi shuleni, mvua zikinyesha wanakosa masomo. Sasa tumejitahidi kuenda kwa watu wa TARURA na wamekuwa wakituahidi kila wakati kwamba watafanyia kazi.
Nataka tupite na mwenyekiti naye tuone naye anaweza kupita kwenye eneo ambalo wananchi nao wanapita. Mimi nitajaribu kupita, pengine tuangalie pia mwenyekiti mwenyewe eneo hili linamfurahisha. Twende pamoja. Hivi ndivyo ambavyo tunatafuta story. Ni ngumu kidogo, lakini
Kwa kimsingi ile eneo ambalo lina korongo ni eneo ambalo liko planned kwa ajili ya barabara, ni eneo ambalo kimsingi ni eneo la barabara, lakini kutokana na ile korongo tumekubaliana kwamba baada ya mvua kutulia tutakwenda kuzuia maji maeneo ya juu, wanaita majengo mapya, ili asiweze kushuka mpaka kwenye makazi ya wananchi.
Jina langu naitwa Mohamed Chumvi.